Sifu Yesu Kristo. Naomba makofi kidogo jamani kwa Baba Askofu Mhasham Baba Askofu Stephen Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam. Nadhani sisi parokia Kinyerezi hatuna sababu ya msingi ya kutomshukuru Mungu kwa kipindi cha miaka hii 10. Mmesema mwanzo katika utangulizi, kwa sababu ukizungumzia maisha ya hapa tangu miaka 10 iliyopita mpaka sasa hivi, kwa kweli inaonekana wazi kwamba kweli ni mkono wa Mungu, na kila mtu atakuwa shahidi kwamba miaka hii 10 tumetembea juu ya neema, neema juu ya neema. Naomba tumshangilie Mungu. Nasema hivyo kwa sababu waumini wamekuwa kiroho, pia waumini wamefahamu kwamba kanisa ni la kwao na ni wao wanapaswa kuliendeleza, na wamefanya hivyo kwa nguvu zao zote. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante, na wakati huo namwomba pia huyu Mungu atuongoze tena kwa kipindi hiki ambacho tumekianza tangu tarehe 25 mwezi wa 12, au tunasema kwamba mwaka wa jubilei, tukitafakari tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Kwa hiyo tunamwambia Mungu asante, lakini pia tunaomba tena. Pia nichukue nafasi hii Baba Askofu kushukuru wewe. Tangu jana siku nzima ulikuwa kule jimboni kwa ajili ya sherehe ya WAWATA, lakini jana hiyo hiyo hukupumzika, ukaja moja kwa moja parokiani kwetu na kutembelea vituo vyetu vya sala, kituo cha Rafaeli na baadaye kituo cha Manabii. Na pia ilikuwa siku ya kihistoria, kwani ujio wako umetufanya au umefanya vituo vile vya sala rasmi jana tarehe 21 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 vimekuwa vigango. Hivyo bado tunakushukuru sana, asante sana. Sisi tunakuahidia sala zetu ili uzidi kuwa na afya njema ya mwili na roho na kutuongoza sisi kondoo wako katika safari ya hapa duniani. Pia nichukue nafasi hiyo kweli jamani kuwashukuru kamati tendaji na halmashauri ya parokia. Umefanya mengi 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 sana kwa kipindi cha miaka 10, mengi ambayo hayaelezeki. Ukiangalia historia na kila kitu utaona kwamba kweli watu tangu mwanzo walifahamu, walijitoa, na ndio maana leo hii tunajivuna, tunasimama mbele tunajivuna kwamba parokia Kinyerezi ni kubwa. Na nilikuwa namwambia Baba Askofu jana kwamba sisi hapa basi michango yetu tumefuta kwa sababu waumini wa hapa wamekuwa kiroho na wanafahamu kwamba kila mmoja wetu akitoa zaka kamili basi parokia itaenda. Nikamwambia tumenunua nyumba, tumejenga nyumba ya mapadri, tumefanya vitu vingi, lakini yote hakuna mchango hata mmoja wa ujenzi. Labda mtu akiwiwa akitoa kwa hiari yake mwenyewe, isipokuwa ni zaka tu. Na nikampa mfano kwamba mwezi uliopita wa 12 tulipata zaka milioni 50. Hiyo ilikuwa ni parokiani. Kituo cha sala cha manabii walipata milioni 3 na kama na laki 2. Rafaeli walipata kama milioni 1 na pointi 1. Kwa hiyo ukipiga mahesabu tunakaribia milioni 55. Kwa hiyo tujipongeze. Baba Askofu, yote hayo ni kwamba watu wanamfahamu Mungu na wanapenda kuwa wana wa Mungu. Na sisi tunaahidi kwamba siku ya mwaka mpya, mkesha mwaka mpya, niliwaambia mwaka huu tunaelekea Kanaani moja kwa moja, kwamba ni mwaka wa matumaini mapya na haturudi nyuma. Kile kile ambacho tumekifanya mwaka 2022, basi tunaamini kwamba mwaka huu kwa neema ya Mungu tutakifanya tena, kwamba majitoleo yale yale, zaka itaongezeka na kila kitu parokiani kwetu. Madhabahu hii natamani na ndoto yangu itumike wakati wote kutangaza neno la Mungu na siyo michango. Pia niwashukuru nyote, hasa WAWATA. Tangu jana wengine wameshinda hapa tangu asubuhi, hasa washereheshaji. Baba Askofu anawaita kikundi cha Hamasea. Niwashukuru sana wote na UWAKA pia. Jana jioni UWAKA walikuwa na chakula cha jioni na Baba Askofu amemwandalia chakula cha jioni.
Kwa hiyo nawashukuru pia na WAWATA ndio walikiandaa kuipika. Ilikuwa ni nadhani magrupu mao mawili sasa wanafanya kazi vizuri sana. Leo nikamwambia Baba Askofu, ungetamani sana, natamani natafanya hivyo nadhani baada ya baraka, kabla ya baraka ya mwisho, kwamba awape uwaka baraka kuu, yani baraka maalum kwamba sasa kuanzia leo wataanza majukumu yao rasmi, na sasa hati yao wameichukua kwa nguvu zote na hawataiachia. Nawashukuru wote masista ambao walitumia muda mwingi kuandaa kila kitu, na kamati ya ujenzi. Baba Askofu, tuna kamati moja ya ujenzi nzuri sana parokiani kwetu, ambayo hiyo muda mwingi unashinda hapa kuhakikisha kwamba parokia hii inakuwa parokia bora kuliko parokia zote jimboni hapa Dar es Salaam, nikiwezekana Tanzania nzima. Hizo ndio ndoto zetu na ndio malengo yetu, na tutafanya hivyo. Na basi niwashukuru pia wanakwaya. Baba Askofu alikuwa anamsifia huyu mtoto anayepiga ngoma hapa, asema na kipaji. Nikamwambia natamani siku hii ya leo angepewa kanafasi akaimba Zaburi, lakini kweli kweli basi Baba Askofu amezungumzia sana kuhusu watoto. Nawaambia kwamba ndio kauli mbiu yangu kwamba watoto lazima wamfahamu Mungu ili kesho na kesho kutwa wawasaidie wazazi. Watoto ni zawadi, na kama mtoto amfahamu Mungu atakuwa karaha katika maisha yako. Kwa hiyo alichozungumza Baba Askofu nadhani amepigilia msumari, na najua kwamba basi Baba Askofu tunakuahidia kwamba sisi tutakuwa mstari wa mbele kutetea haki za watoto na kumlinda mtoto. Kwanza amfahamu Mungu, na imani hii ya kwetu Katoliki ailinde kwa nguvu zake zote. Cha mwisho kabisa basi nimshukuru kila mmoja wenu. Ningesema nishukuru mmoja mmoja itawezekana. Nashukuru wote wote, na tunazidi kusonga mbele moja kwa moja kuelekea wapi? Haturudi nyuma, turudi Misri, ni Kanaani moja kwa moja. Basi kwa unyenyekevu mkubwa kabisa kwamba huwa anapokutembelea askofu wana majukumu mengi ya kichungaji. Kuna parokia nyingine kwa kweli zinahitaji msaada wa hali ya juu kabisa, hasa kuinjilisha majengo na kila kitu kwa ujumla, wanahitaji msaada wa hali ya juu kutoka jimboni. Kwa hiyo tunapotembelewa kama sisi parokia ambazo walau tushaanza kuwa kupevuka na kufahamu imani yetu, ni wajibu wetu, wajibu wa kila Mkristo kuhakikisha kwamba parokia hizo injili nako inasonga mbele. Basi tunawasaidia hasa kuwachangia kumshika Baba Askofu mkono ili anapowatembelea asiende mikono mitupu. Kwa hiyo nitachukua nafasi hii kabla Baba Askofu hajaongea nimkaribishe asimame kwa unyenyekevu mkubwa kabisa. Najua kwamba amechoka, lakini asimame kwa sababu tunajua kwamba anahitaji kuwawezesha wengine ili tuweze kumshika mkono, na sadaka hiyo moja kwa moja itakuwa kwa ajili ya uinjilishaji sehemu nyingine za jimbo letu la Dar es Salaam. Nawakaribisha wote, naomba visonzo na tumshike Baba Askofu wote kwa pamoja, tuamke kwa pamoja tumshike Baba Askofu. Karibuni sana.
Asante kwaya. Basi mwisho kabisa niwakaribishe baada ya misa ya tatu. Baada ya misa ya tatu kutakuwa na matukio makuu mawili. Tukio la kwanza, Baba Askofu utamkaribisha. Tumejenga vituo vya njia ya msalaba vya kudumu na vya kisasa kabisa ambavyo vitakuwa vya mfano. Kama nilivyosema, tunataka tuwe bora kuliko kila kitu vya mfano. Cha kwanza kwa upande huu mnakiona pale, wale ambao kukiona hakijakamilika bado, lakini Baba Askofu leo atakibariki. Na pia tabariki nyumba ya mapadri ambayo imeanza kujengwa. Tushamaliza hatua ya kwanza, tushamaliza msingi na tumeshamwaga jamvi, na tunaamini kwamba kwa uwezo wa Mungu, kwa zaka zenu, baada ya muda mfupi tutakuwa tofauti kabisa. Baba Askofu akija sasa, paroko asihame au paroko msaidizi asihame, awe na chumba chake. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya machache, nichukue nafasi hii kwa unyenyekevu kabisa nimkaribishe baba aweze kuzungumza na watoto wake. Baba, karibu sana.
Amani na salama. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi. Kwa sababu tumechelewa sana, nitakuwa na maneno machache sana. La kwanza, nawapongeza sana. Hongereni kwa miaka 10 ya parokia. Hongera kwa maendeleo, hongera kwa yote mlioyafanya, ni mazuri sana. Hongereni kwa ushirikiano wenu na mapadri wenu. Hongera kwa kuchangamka kwenu na kujisikia nyumbani. Hongereni sana. Pili, nawashukuru sana kwa kunipokea pamoja na ujumbe wangu tuliofika jana mpaka leo tupo hapa. Asanteni sana kwa ukarimu wenu na kwa kutujali. Asante sana kwa kunishika mkono na vile vile kwa UWAKA kunishika mkono kwa namna yake. Asanteni sana. Ninawatakia yote mema. Mungu aendelee kuwabariki sana wana Kinyerezi. Msirudi nyuma, muendelee kulipenda kanisa lenu, kupenda imani yenu. Naendelea tena kuambieni, endelea kuzingatia sana malezi kwa watoto wenu. Waleeni watoto wenu, watunzeni watoto wenu, waangalie sana, kuweni makini na wanayoyafanya, na vile vile angalia hata marafiki zao ni nani. Angalia, fuatilieni maendeleo yao ya shule, makuzi yao katika mahangaiko, kuweni karibu nao ili waweze kuvuka salama na waweze kuwa binadamu na sio tena mamonster ambao tunawashangaa. Tutengeneze kizazi kizuri na kanisa zuri lijalo. Nawatakia yote mema, Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Ile UWAKA utawabariki kama mtabaki mbele, uwape baraka tu ya kawaida ya kiaskofu. Wako hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi naomba haraka kwa wale UWAKA, viongozi waje mbele wapate baraka ya askofu, kiashiria kwamba sasa rasmi wamechukua mamlaka yao na watimiza wajibu wao kwa niaba ya kanisa. Watalinda kanuni zote na kuletea imani kwa nguvu zao zote. Karibuni sana.